Vala TV ni zaidi ya habari.
Kuna kitu kimoja ambacho kinatokea, unajua walimu wako nyuma sana ya wachezaji. Moja kati ya mtu ambaye umekuwa nyuma yake unasema ni John Captain, ambaye unajua anasema, unasema ni msaada mkubwa sana kwako, kwamba ni mtu ambaye anaelewa, ana vision, anajua kukaa na wenzao na wachezaji wenzake wanamfahamu.
Ndio.
John akisema anakuwa ni kama nani. Kuna mechi ya mwisho hapa zilipigwa sana kelele nyuma, toa tule Bocco, tule Bocco, alafu ulikuwa unageuka tunaangalia, alafu unaendelea na shughuli zako.
Kwa
Ilikuwa inakudisturb kiasi gani, au ulikuwa na au unawapa message gani? Lakini baada ya pale mechi mmeshinda goli 3, mnaondoka zetu.
lazima nikwambie kitu kimoja, watu wengi hawafahamu, wengi sana. Labda leo nitoe somo kidogo, nataka niwaambieni, hakuna katika watu wote, hakuna mtu anayependa matokeo mazuri ya kushinda kama mwalimu. Sasa huyo mwalimu atakuwa ajabu sana kumweka mtu ambaye hatampa matokeo. Watu unajua kabisa usipata matokeo, si unajua salamu kama za juzi, toa toa hivi, toa toa vipi?
Yeah, of course, of course.
Kwa hiyo niwaombe tu wapenzi wetu pia wawe na subira, wawe na heshima kidogo kwa wachezaji wetu ambao wametumikia sana Simba, wamefanya vitu vizuri sana Simba. Basi heshima tu ya kumheshimu tu, ya kumheshimu tu, hilo peke yake utaleta taswira nzuri kwa hawa ambao wapo, kwamba hawa waheshimiwa hawa huwa wanaheshimu legend wao. Kwa hiyo na mimi kesho na kesho kutwa nitaheshimika hivi hivi. Lakini ukianza kupeleka kashfa au chochote kwa wachezaji ambao ni senior, unaanza kuleta hofu kwa hao waliopo, ina maana next time is me. Kama Bocco pale anafanyiwa vile, ina maana kesho ni mimi.
Yeah.
Najua, nafahamu, naelewa washabiki, wapenzi wanataka nini. Na siku zote ukiwa mwalimu, challenge yako ya kwanza kubwa ni kuhakikisha wale ambao ndio Simba hao wanapata nini, wanapata furaha kiasi gani.
Ukiwa na maana mashabiki.
Yes. Kwa sababu wanakuja pale wanajaa watu 40,000, 30,000, zingine 60,000.
Lakini huu pia ni ujumbe kwa wachezaji. Kelele zao pia ni ujumbe kwa wachezaji.
Yes, yes, wana nafasi kubwa. Na ndio maana mimi siku zote nasema wapenzi, washabiki, ni mchezaji wangu wa 12. Wana nafasi kubwa mno wakitumia vizuri, lakini wakiwa support wachezaji wako vizuri, Mungu mwenyewe ndo anabaki.
Turudi kidogo ndani ya uwanja. Kuna nafasi nyingi sana timu inakuwa inapoteza wakati mwingine. Inashinda, ina clean sheet, inapata matokeo. Lakini kuna nafasi nyingi sana zinapotea. Unaliona hilo?
Labda niseme kitu kimoja. Hata juzi kwenye interview nilisema kwenye mechi yoyote kuna mazuri, mimi sisemagi mabaya, ni mapungufu.
Na mabaya. Mapungufu.
Mapungufu ya na mapungufu.
Kwa kuna mazuri na mapungufu.
Kusema mabaya hapana, haileti picha nzuri.
Mabaya haileti picha.
Kuna mazuri na mapungufu.
Na mapungufu.
Juzi tumecheza na nani na Dodoma Jiji.
Dodoma.
Mazuri yalikuwepo na mapungufu pia yalikuwepo.
Pia ilikuwepo.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale, yale mazuri mnaenda kuyaendeleza ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu mnaenda kuyafanyia kazi yale yapungue ama kwa kiasi kikubwa au ikiwezekana kuyaondoa kabisa, ili wakati mwingine mfanye vizuri zaidi.
Ili yarudi.
Sasa moja ya mapungufu ndio hilo ulilozungumza, we create a lot of chances alafu hatujazitumia vizuri, lakini the end of the day tumeshinda goli 3.
Hamjazitumia vizuri.
Haya ndio mapungufu ambayo tunaenda kuyafanyia kazi.
Wa mashabiki wengi wa Simba, nikiwepo hata mimi na ambaye ni naangalia. Inawezekana mimi nikawa naangalia. Au inawezekana mimi na pia naweza nikawa mshabiki la.
Na.
Inawezekana. Maana nafsi hizi zimeumbwa.
Yes.
Unaona? Ukimwangalia mchezaji kama Henock Inonga, ni mchezaji mzuri sana. Na wengi wanaamini kama ni mchezaji mzuri sana. Lakini kuna vitu fulani vingi ambavyo vinaonekana anafanya vinafanyika kama ana overdo wanasema. Majukwaa kwa wingi na nini. Umewahi kutafakari kuona kwamba hili linaweza kaleta madhara, au umeweza kuwahi kukaa na yeye ukazungumza naye mawili matatu kuhusiana na haya?
Ni kweli Enoch ni mchezaji mzuri, mmoja wa wachezaji tegemezi kwenye safu ya ulinzi. Sasa hayo ndio tunasema mapungufu, na mapungufu yanazungumzika na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo naamini kama ikitokea jambo lolote ambalo unaona ile mapungufu, ujue sisi tushaliona mapema na tushaliandalia kazi ya kulifanya.
Umeshawahi kuzungumza
Tunazungumza nao vizuri sana, ndio sehemu ya mapungufu kama ninavyozungumza na wewe.
kama tunavyozungumza mimi na wewe?
Na mazuri yale pia lazima uambie mmefanya mazuri, fanya 1 2 3. Haya tunatakiwa tuyaendeleze ili yawe mazuri zaidi.
Ndio. Kuna wachezaji wanakuja katika timu alafu wakitoka ni timu zao kuna timu zao walikotoka wanaimbwa. Mfano Nelson Okwa, mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa Rivers, anaimbwa sana. Okwa kama the same. Nini kimemkuta siku za karibuni mchezaji kama Okwa
Labda niseme kitu kimoja, najua kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuna changamoto zake, kuna inategemea utaadapt kwa muda gani pale ulipofika kulingana na wenzako, lakini Okwa ni mchezaji mzuri.
kwenda sehemu nyingine?
Mchezaji mzuri. Mimi naamini wachezaji wote waliosajiliwa na Simba Sports na waona kwenye mazoezi ni wachezaji ambao wana quality. Kwa hiyo ni kiasi cha muda, tuvumilie, tuvumilie na tuwe na subira, kwa sababu na mimi nimekuja katikati, lakini ninachoshukuru ni kwamba wachezaji walioko ni wachezaji ambao unaweza ukawatumia na timu ikapata mafanikio.
Sasa tuvumilie.
Kwa hiyo wale wote ambao mnaanza kuuliza, ni kweli
Okwa.
Okwa alikuwa Superstar Rivers, amekuja hapa, naamini muda ukifika naye pia atarudi kwenye nafasi na mtaona uzuri wake.
Superstar Rivers atarudi kwenye nani yake. Hivi uliwahi kugundua Nasoro Kapama amesajiliwa kucheza position gani kwenye timu? Sisi tunaamini mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana, lakini nadhani
Unajua Nasoro, acha kumjua yuko Simba, nishe kumuona Kagera.
Kagera huko.
Kapama ni multi-purpose player.
Versatile.
Yes, ukamswitch sehemu yote. Ndio maana Kagera ishafika kama anacheza kama central defender, lakini uhalisia wake ana uwezo mwingine wa ziada wa kucheza namba kama central defender, especially kwenye mabeki wale wawili.
Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye zamani tulikuwa tunasema huyu kiraka, lakini huwezi kumuita kiraka kwani yeye ni tube. Hapana. Yeye ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi.
Nafasi nyingi.
Yes.
Na inawezekana hakuwa amejua nafasi yake alipokuja Simba.
Hapana. Hapana. Siwezi kuamini hivyo. Kwa sababu naamini Simba wakati wanamsajili walijua wanamsajili kwenye position gani.
Kwenye position gani?
Hawakumsajili kwa sababu anajua mpira tu, kwa sababu hawakumkuta Kariakoo. Walimkuta sokoni.
Kariakoo ukiwa na maana sokoni.
Kwamba wewe unaona unacheza njoo utakujua unacheza namba ngapi, no? Wamemuona akicheza. Sasa walimuona akicheza position gani? Wewe naamini alisajiliwa akijulikana kwamba atakuja kusaidia timu kwenye position gani.
Atakuja kusaidia timu. Siku za karibuni Israel amekuwa kidogo kiwango chake kimekuwa kiko hizo ups and down, ups and down. Nadhani tokea mechi ambayo na mechi ya KMC kweli makosa. Ni vipindi ambavyo mchezaji anapitia.
Ni kweli anapitia. Wewe mchezaji na wajua
Ndio.
Ku maintain performance kwa kiwango wapo, lakini wachache mno. Graph yake inakwenda hivi.
Ndio.
Na sisi tuliona, lakini na vile hizo kijana mdogo nilikuwa naye mimi walipopandishwa kutoka under 17 walipotoka Gabon wakaja under 20 nilikuwa naye.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namjua, nafahamu.
Unafahamu jinsi alivyo na umeshakaa naye una
Yeah, kwa hiyo ni jambo ambalo linazungumzika na vitu gani vya kufanya tunafanya naye kwenye train. Naamini kabisa very soon atakuwa yuko vizuri.
Nini kinakuvutia kwa striker wako Moses Phiri? Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ndio wafungaji wazuri sana kwenye ligi hiyo. Awali wakati akiwepo mwalimu mpya mgeni aliyokuwa amekuja kabla hajaondoka, position alikuwa anamchezesha, sijui wewe umegundua nini, alafu ni why sasa hivi niseme he's happy sana.
Unajua wachezaji, mchezaji yoyote yule anapenda kucheza. Mchezaji mwenye kujitambua anapenda kucheza. Phiri ana kitu kwenye miguu yake, na siku zote mwisho wa kucheza ni timu lazima ipate matokeo ya kufunga. Anajua kufunga, anajua kuposition. Kwa hiyo
Ni shoot miguu yote.
both legs anapiga. Anapiga vizuri sana, even header. Ananikumbusha mbali kidogo kwenye
Anakumbusha mambo yako ya you.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye huwezi kumweka mbali na eneo la goli, kwa sababu mwisho yote atakufanyia kazi, na anytime you can score right or left.
Neno la goli. Mmoja kati ya watu wengine ambao kiukweli umekuwa na mazungumzo mengi, umekaa naye muda mrefu ni Victor Agban. Amecheza Coastal Union, Kwenye kiwango hicho alichokuwa nacho, lakini kumekuonekana kama Simba kama mfupa mgumu, pamekuwa pazito kwa upande wake. Ana changamoto gani?
Labda niseme kile ambacho nimekikuta huku na nilichomkuta nacho. Akpan alikuwa majeruhi na watu wengi walikuwa hawalijui hilo. Alipoingia alipata majeruhi ya goti. Alipokwenda Sudan kwenye mechi zile za kirafiki akaumia tena. Sasa hivi ndo anaanza kurudi kucheza. Kwa hiyo bahati mbaya aliingia na majeruhi.
Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa kumsubiri.
Wamsubiri, alikuwa na majeruhi. Sasa hivi ndo anaanza kurudi.
Kurudi.
Na Victor namjua. Kijana wangu. Na position nzuri ya mechi kama hizi, Simba ina majukumu mazito ya kuwakilisha nchi, ya kuwakilisha klabu yao, kutaka kufika kwenye malengo yao. Sasa kama huwezi kuwa fit 100%, no, no, no. Huwezi kutumika. Lakini nashukuru madaktari wanakwenda naye vizuri. Hivi ninavyokuambia niko naye kwenye training zote, kwenye sessions zote za mazoezi. Kwa hiyo naamini anakuja. Na kama mliona hata kule tulipokuwa Unguja, nilikuwa jaribu kumtumia dakika 15, 20, at least kumrudisha kwenye hali ya kawaida. Kwa sababu unajua wewe umecheza maestro mdogo wangu kwenye mpira, ukiumia unaweza kukuta maumivu pale hayapo, maumivu yako kichwani.
Yako kichwani.
Sasa ile bado ipo kwake. Kwa hiyo kidogo kidogo itatoka.
Kidogo kidogo.
Kwa sababu ataingia kwenye mazoezi, utapigana vibuyu, atafanya nini, ile hali haisikii inaanza kupotea. Naamini kabisa mbele ya safari tutaanza kumtumia na aanze kuitumikia Simba.
Kesho kwenye 101.
Kocha aliresign na ligi inaendelea na timu iko position mbaya.
Na always kiutaratibu anaporesign kocha kama team na technical director anashuka pale.
Ndio anakuja pale. Ndio anakuja pale. Niliongea nao. Huwezi kuamini. Walinipa support hali ya juu sana. Wale wale. Kauli yangu kubwa kwao ni moja tu. Wako Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba. Siku zote kwenye mkusanyiko wa watu kama hao. Kwanza ni declare, Cassius is my brother. According our age, yeye ni mkubwa kwangu.
Vala TV ni zaidi ya habari.